Waziri Mkuu wa Sri Lanka Mahinda Rajapaksa alijiuzulu Jumatatu baada ya makumi ya watu kulazwa hospitalini baada ya wafuasi wake walipowashambulia waandamanaji kwa fimbo na marungu. Sri Lanka imekumbwa na ukosefu wa umeme kwa miezi kadhaa na uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa katika hali mbaya zaidi ya kiuchumi tangu ipate uhuru na hivyo kuzua maandamano ya amani ya kuipinga serikali. Msemaji wa Rajapaksa, Rohan Weliwita, alisema waziri mkuu huyo mwenye umri wa miaka 76 alituma barua yake ya kujiuzulu kwa mdogo wake ambaye ndiyo rais wa Sri Lanka, Rais Gotabaya Rajapaksa, akifungua njia kwa serikali mpya ya umoja. Chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini humo kilikuwa kimesema kabla ya machafuko hayo kwamba hakitajiunga na serikali yoyote inaongozwa na mtu wa ukoo wa Rajapaksa. Kujiuzulu kwa waziri mkuu moja kwa moja kunamaanisha kuwa baraza la mawaziri limevunjika. Siku ya Jumatatu, machafuko makubwa zaidi tangu kuanza kwa mzozo huo yalizuka katika mji mkuu wa Colombo wakati wafuasi wa familia ya Rajapaksa walipofanya machafuko. Polisi walirusha gesi ya kutoa machozi na maji ya kuwasha na kutangaza amri ya kutotoka nje mara moja huko Colombo, ambayo baadaye iliongezwa kujumuisha taifa hilo lote lenye watu milioni 22. Takriban watu 78 waliojeruhiwa wamelazwa hospitalini, msemaji wa hospitali ya kitaifa ya Colombo, Pushpa Soisa, amesema. Maafisa walisema kikosi cha kutuliza ghasia cha jeshi kiliitwa ili kuimarisha polisi. Wanajeshi wametumwa wakati wote wa shida ili kulinda usafirishaji wa mafuta na vitu vingine muhimu, lakini hadi sasa sio kuzuia mapigano. Ghasia hizo zilikuwa mbaya zaidi tangu polisi walipompiga risasi mwandamanaji mmoja na kuwajeruhi wengine 24 waliokuwa wamefunga njia ya reli na barabara kuu kati ya Colombo na mji wa kati wa Kandy Aprili 19. Siku ya Ijumaa, serikali iliweka hali ya hatari na kuwapa wanajeshi mamlaka ya kukamata na kuwaweka watu kizuizini baada ya vyama vya wafanyikazi kuiweka nchi katika hali ya mdororo. Rais Rajapaksa hajaonekana hadharani tangu makumi ya maelfu ya watu walipojaribu kuvamia makazi yake ya kibinafsi huko Colombo Machi 31. Mgogoro wa Sri Lanka ulianza baada ya janga la Uviko 19 kudhoofisha mapato muhimu kutoka kwa utalii. Hii iliacha nchi bila fedha za kigeni zinazohitajika kulipa deni lake na kulazimisha serikali kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje. Hali hiyo imesababisha uhaba mkubwa, mfumuko wa bei na kukosekana kwa umeme. Mnamo mwezi Aprili, nchi hiyo ilitangaza kushindwa kulipa deni lake la nje la dola bilioni 51. Maureen Medza, Mwanzo TV.